Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa sifa kutuongoza katika kipindi cha kumsifu Mungu na kumwabudu. Mungu awabariki sana. Na huu ni wakati mwingine muhimu wa kwenda kulisikia neno la Mungu. Hivyo basi nitoe nafasi hii kwa askofu ambaye Bwana amempa neno kwa ajili yetu katika siku ya leo. Karibu.
Bwana asifiwe kanisa. Merry Christmas. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, siku ya leo ni siku maalum, siku ya pekee. Tutazungumza mengi, lakini hebu tuimbe ile pambio tunaimbaga. Leo ni siku gani? Duniani kote. Mama, haleluya, haleluya. Mama, shangilie, tushangilie. Mama, haleluya, haleluya. Ameleta nini duniani popote? Yesu kazaliwa. Hebu tumpe makofi mengi basi. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati mwingine tunapoifikia siku ya leo haieleweki kwa wengi, lakini naomba ieleweke kwako siku ya leo. Hii ni siku ya kipekee duniani kote na kwa wote wanaolijua jina la Bwana. Kwa wale ambao hawamjui Bwana ni siku ya kula na kunywa peke yake, na wale ambao wako duniani ni siku ya kustarehe na kulewa, lakini si kwetu sisi. Hebu funika macho yako na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, Bwana wa mbingu na nchi, twainama mbele za uso wako tena kwa shukurani kusema asante. Bwana, umetutunza, umetubariki, umetupa kibali la kujihudhurisha mbele za uso wako siku ya leo, tukikumbuka Bwana kuzaliwa kwako Kristo katika mwili, kuchukua mwili ili Bwana kuweka mpango wa ukombozi kwa wote wenye mwili. Tubariki Bwana, ufunuo huu na ueleweke kwetu siku ya leo, na ufunuo huu na uwe sehemu ya maisha yetu. Mungu wetu mwaminifu, nalikabidhi kanisa lako mikononi mwako na ushirika huu wote mikononi mwako. Tujalie Bwana masikio ya kusikia na moyo wa kuamini. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana naomba hayo. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kwa haraka haraka kidogo. Siku ya leo ina ujumbe mrefu, lakini tutaenda kwa haraka haraka kidogo. Lakini katika msingi huu, kwa nini tusherehekee Kristo? Kuzaliwa kwa Yesu kuna uzito gani hata kunakumbukwa vizazi na hata vizazi? Ndugu zangu, ni kila kizazi kinakumbuka kuzaliwa kwa Kristo, na hasa wale ambao kwa neema ya Mungu, Mungu amewatokea akawaokoa. Kuna sababu nyingi, lakini hebu nisome maandiko baada ya maandiko. Katika kitabu cha Luka sura ya pili, nataka nikuonyeshe ya kwamba hata kabla ya Masihi kuzaliwa Malaika wa mbinguni, unabii ulitimia, neno la Mungu lilizungumza juu ya kuzaliwa kwake, na lilipotimia, nitakutia moyo kwa nini umekuja kusherehekea Christmas leo. Fahamu ya kwamba malaika wa mbinguni walikuwa wa kwanza wakiziwakilisha mbingu. Kikundi cha pili kilikuwa ni wachungaji, watu wa kawaida wa hali ya chini. Wayahudi hawa walikuwa wanachunga, hawana habari ya ufunuo kwamba Masihi amezaliwa. Wakatokewa na malaika hawa, nao wakaamka kwenda kushuhudia kilichotokea. Ndio nikwambie, wachungaji wale wa kondoo waliokwenda kufuatwa kuambiwa, wakarudi wakaenda kuona, wanawakilisha waamini wanadamu, hasa katika taifa la Israeli. Malaika wanawakilisha mbingu. Kuzaliwa kwa Kristo kulikuwa na uzito wa kipekee. Malaika walishuka kuja kushangilia. Baadaye mamajusi ni watu wa mataifa, Gentile, na walikuwa wametoka kule Iran. Wao walitokea na nyota ikawaelekeza kwamba elekeni upande huu, wakaja wakashangilia. Naweka maneno hayo kama kutilia mkazo ufahamu ya kwamba tunaposherehekea Christmas, si sisi tulioanza, ilianza na malaika wa mbinguni. Ingawa na malaika wa mbinguni wanalitii neno la Mungu lililozungumza kwa habari ya kuzaliwa kwa Masihi. Kitabu cha Luka sura ile ya pili, tutasoma kidogo kirefu kwa urefu kuanzia mstari wa 8. Na katika nchi ile walikuwa wachungaji wakikaa makondeni kulinda kundi lao na kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana wakawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika wakawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbingu wakimsifu Mungu na kusema, mstari wa 14, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani na iwe amani kwa watu aliowaridhia. Hebu twende hatua kwa hatua kwanza, maana nitasoma kwa kirefu, nitasoma andiko linalofuata. La kwanza nataka kutilia mkazo. Watu wengi wenye ufahamu mdogo wanafikiri Christmas ni siku ya kustarehe tu hivi hivi, ni siku ya kula na kunywa, ni siku ya kawaida. Hii sio siku ya kawaida. Kumbukumbu ya kukumbuka Christmas sio siku ya kawaida. Na ili uelewe kwamba sio siku ya kawaida, angalia maandiko yanavyotoa ufunuo. Malaika walishuka, wanadamu ambao ni wa kawaida, ndio wa kima cha chini, ambao hawakuwa na heshima. Unajua, wachungaji katika taifa la Israeli walikuwa ni watu wa kawaida, low class people.
Walikuwa ni watu wa kawaida wenye uwezo, wenye nia ya kusikia na kulitendea neno kazi, kulitendea kazi neno la Mungu. Na ndio maana wakalengwa wale wachungaji, na wakashangaa kuona malaika, wakaambatana na malaika. Nataka kuonyesha uzito wa kuzaliwa kwa Kristo na umuhimu wa kukumbuka. Walipomwona malaika kwanza anazungumza nao, wakamwona ni mmoja wale wachungaji wa kondoo. Walipokubali kuondoka, jeshi kubwa la malaika likaambatana nao. Angalia mstari unaosema pale, atukuzwe Mungu juu ya mbingu na duniani iwe amani kwa watu wote. Huo wimbo peke yake unaiunganisha mbingu na dunia, au malaika wa mbinguni na watu wa duniani. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa kwa sherehe ya Christmas, tunadhani kama tuko peke yetu. Njoo nikwambie kwamba hata mbingu zinaunga mkono sherehe hii ya Christmas. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata wa 15, ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, na wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehem tukalione hilo lilofanyika alilojulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona, kama walivyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kilifuata nini kwa wachungaji? Ilikuwa ni kumtukuza Mungu, ni kumsifu Mungu. Ndugu zangu nisikilize. Kwako uliokoka, siku ya leo ni siku pia ya kumshukuru Mungu na kukumbuka siku alipokutokea akakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka ule mimi niliokoka niko kule Songea. Bwana aliponitokea, nilikwenda kwenye kanisa la waongofu wa Assemblies of God. Ndio kwenye dini yangu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja tunabishana, alikuwa ni mtoto wa mmoja wa wachungaji, lakini hasali haendi kanisani. Kwa tukaamua siku hiyo mimi na yeye tukaamua tumdhihirishe yule mchungaji. Kuna mzee mmoja aitwa Makarambuka, ni marehemu sasa hivi, alikuwa ndio mchungaji la kanisa la Assemblies kule Songea. Washirika wenyewe walikuwa sita. Sasa huyu rafiki yangu tukaenda kwenye dini ya kwangu mimi tukasali, alafu tukaenda kwa Assemblies of God ambao wanachelewa, ibada zao ni ndefu. Ilipofika kwenye ibada ile, Roho ameshuka, watu wanalia kwa machozi. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, maana Assemblies of God wanajulikana watu wa kulia. Nikataka na mimi kulia. Basi nikasema sitaenda kwenye kanisa hilo tena kwa sababu nilitaka kulia. Hayo ndio mambo yalitokea, na kumbe ilikuwa ni kusudi la Mungu. Siku moja nimepiga magoti, nikaisikia sauti ya Bwana ikisema na mimi, ikiwa wataka kunifuata, nenda kwa watu wale uliowakataa. Na siku hiyo nilikuwa peke yangu kwenye nyumba, nikafungua madirisha, nikimbia huko nje, zunguka, sioni mtu, na moyo unadunda.
Kwa mara yangu ya kwanza nilikuwa hata sauti ya Mungu sijui, nikaisikia. Na tangu Bwana aliponitokea mwaka huo wa 74 nimeutunza wokovu. Kwa ni haki ya kukumbuka kwamba Mungu alinitokea, sikuokoka hivi hivi, lakini Mungu alinitokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe pia inawezekana kuna namna Mungu alikutokea. Maana kila mtu ameokoka akitokewa na Mungu. Na anamtokeaje mtu Mungu? Anakutokea unasikia neno la Mungu na unaguswa ndani ya moyo wako na unajiona mwenye dhambi. Na baada ya kujiona mwenye dhambi, unaenda sala ya toba kuomba msamaha. Huyo ni Mungu. Siku hiyo ni ya muhimu kwako, maana ulibadilika, uligeuka. Ndio maana siku ya leo ya Christmas twakumbuka mpango wa Mungu wa ukombozi. Lakini pia ni vyema na wewe ukumbuke kwamba siku moja Mungu alikutokea wewe uliyekuwa mwenye dhambi, wewe uliyekuwa mlevi, wewe uliyekuwa mhuni na tabia mbaya. Leo tabia zile umeziweka pembeni na Bwana amekuwa ni mwokozi wako. Wapendwa, tendo la kuokoka ni muujiza utokao kwa Mungu, na ni muujiza utokanao na mpango wa Mungu wa ukombozi. Muda hauturuhusu, lakini kihistoria Yesu alizaliwa ili kutimiza andiko la kitabu cha Mwanzo pale mtu wa kwanza Adam alipoanguka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 12. Hebu nianze ule wa 11. Nizungumzie kidogo anguko na kwa nini Kristo akazaliwa. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa aye pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku za maisha yako. Nami nitaweka uadui. Mstari wa muhimu ndio huo 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa mwanamke. Ndio maana kuzaliwa kwa Kristo ni tendo la muujiza. Yeye hajazaliwa kama wanadamu wengine tulivyozaliwa. Yeye hajazaliwa na mbegu ya mwanamume. Yeye amezaliwa na mbegu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, na wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni wapendwa, kuzaliwa kwa Yesu kunatimiza unabii wa neno la Mungu kwamba kwa uzao wa mwanamke Atazaliwa mtu atakayeponda mponda Ibilisi. Ndio maana baada ya Yesu kuzaliwa na utumishi wake uliishia msalabani, kumwaga damu yake ili kuharibu mikakati ya Ibilisi ya kwamba wewe mwanadamu uishie jehanamu. Ndugu zangu, tunaposema, tunapokumbuka, tunaposherehekea Kristo, twasherehekea mpango wa Mungu wa ukombozi ambao haukuwepo, sasa umekuwepo. Ndugu zangu, Mungu ni upendo. Kama nisome andiko lingine tena kabla sijaenda kwenye sehemu ya pili ya ujumbe wangu wa leo ambao Mungu amenipa kwa ajili yetu. Kitabu cha Isaya sura ile ya 9. Tasoma mstari wa 6 na wa 7. Kitabu cha Nabii Isaya. Nasoma kule mwanzo kwamba kwa uzao wa mwanamke akuponda kisigino. Hebu tuangalie unabii wa Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Kwa maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani. Na nirudie tena mstari huo, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakao tenda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Unabii huu Mungu alimtokea Isaya miaka yapata zaidi ya 700 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Ananyoshea kidole kuonyesha mambo yatakayotokea mbele. Ndio anaanza kusema kwamba maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Nisikilizeni ndugu zangu, tunasherehekea Christmas kwa nini? Kuzaliwa kwa Kristo kulikuwa ni kwa ajili ya mpango wa ukombozi wetu sisi wanadamu. Yesu kuchukua mwili, wazungu wanatumia neno incarnation, kuchukua mwili akawa mwanadamu, ambapo yeye alikuwa ni Mungu, ni neno la Mungu. Ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mambo yaliyokuwa pamoja na yeye kwa wewe ambao umeokoka. Angalia mstari unasemaje? Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Alipokuja, ingawa alizaliwa kwa mwanadamu, lakini yeye alikuwa ni mfalme. Uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Ndio maana katika mahubiri amesema tubuni, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake alileta utawala wa Mungu kwako wewe unayeamini. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. I have somebody. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mshauri wa ajabu.
Tunaposema mshauri, neno mshauri linasimamia injili aliyohubiri. Alipokuwa anasema tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni, niaminini mimi kama maandiko yanenavyo, na mtu aniaminie mimi kama maandiko yanenavyo atakuwa na uzima wa milele. Tena akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Huo ulikuwa ni ushauri, mshauri wa ajabu, na ndio maana alipoamini ushauri wake ukaokoka. Mungu mwenye nguvu. Na sasa angalia mstari unaofuata pale, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maana yake mpango huu wa ukombozi ni wa kukupa wewe maisha ya milele. Ndio maana mtu wa Mungu hata ukifa hufi ukamalizika, unahama kutoka katika dunia hii ya sasa, unahamia katika dunia ile njema ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nikwambie, kuja kwako kusherehekea Christmas ni kumuenzi Mungu. Mstari wa 7 na maongeo ya enzi yake na amani yake ni kumuenzi Mungu kwa yale ambayo ameyafanya katika maisha yako. Hebu sasa niende kwenye kipengele B. Tunasherehekea Christmas kwa sababu ya umuhimu ambao Mungu ameubuni wa ukombozi wa mwanadamu. Maana yake ni hii, tunasherehekea Christmas siku ya leo ili kujikumbusha na kutafakari mpango mzima wa Mungu wa muujiza. Mpango wa Mungu aliofanya kwa kumtoa mwana wake wa pekee aje kuokoa ulimwengu. Ndio sababu leo tunasherehekea au kwa kujikumbusha. Mstari wa 14 katika Injili ya Yohana, ingawa nimetamka andiko hilo kwenye mstari wa kwanza na wa 4, lakini hebu angalia mstari wa 14 katika sura ya kwanza ya Injili ya Yohana. Mstari wa 14, pale mwanzo tumesoma kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu. Lakini mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ndio maana mtu akiokoka anakuwa na badiliko kubwa. Badiliko linakuwa kubwa la kitabia, la kimaisha. Ndani ya moyo wake alikuwa hakuna cha uongo, maana ni mkweli, ameokoka. Kwa nini twasherehekea? Sababu mojawapo twasherehekea ili kukumbuka kwamba huyu Yesu aliyezaliwa alikuwa ni Mungu, alichukua mwili kwa ajili yetu. Lakini tuendelee kidogo. Kwa nini tunasherehekea Christmas? Kwa nini tunasherehekea? Sasa nirudi kwako binafsi kama nilivyosema pale mwanzo. Leo niwaambie, kuzaliwa kwa Kristo ukitazama kwa macho ya kiroho ni muujiza wa kimungu unaoonyesha kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kama neno likaja likafanyika mwili na mwanadamu huyu akatokea ndani ya tumbo la mwanamke, jue kwamba huo ni muujiza wa Mungu. Lakini tunajifunza nini juu ya jambo hili? Tujifunze ya kwamba kwa Mungu yote Yawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili, kwa nini twasherehekea Christmas? Twasherehekea Christmas kwa sababu ndipo Mungu alipoiangaza nuru yake katika giza. Dunia hii ilikuwa imetawaliwa na shetani. Watu walikuwa wametawaliwa na yule mwovu. Hebu angalia sisi wa Afrika kabla ya Ukristo kuingia, ulikuwa ni upagani, ilikuwa ni mila, ni kuabudu mizimu, uganga, kuvaa mahirizi, ndio ilikuwa kama desturi ya watu. Kwa nini? Shetani alifunga. Lakini ilipokuja nuru ya Kristo ndio ikaleta badiliko, watu wakavitupa vitu vile ambavyo walikuwa wanaviona kama ni vya maana, ni msaada kwao. Namkumbuka baba yangu marehemu alikuwa sana na baba yake, maana yeye alikuwa ndio mtoto wake wa kwanza wa kiume na mrithi wa kiti cha Mwakimage family baada ya baba yake. Sasa yeye mambo yake ya kuzunguka zunguka kwenye kujenga huko, akaenda huko Kongo huko akasikia Injili. Alikuwa na rafiki yake mzee mmoja akamwita nani marehemu, akasikia Injili huko, akampa Yesu, akawa Mkristo, akageuka kuwa Mkristo. Aliporudi Unyakyusa kule kijijini, baba yake alikuja juu kibasa. Kwa nini? Baba yake alikuwa ni mpagani na aliishi mambo ya kipagani na urithi wa mila ya familia hiyo. Unajua jina la Mwakimage ni jina kubwa. Kuna mtawala mmoja aitwa Kyungu, alikuwa anatawala Malawi na Tanzania yote miaka hiyo, vizazi hiyo kabla ya uhuru. Ndio asili ya jina la Mwakimage. Sasa watu wote wanaokaa kwenye utawala wana miiko yao. Sasa ukiingia Ukristo manake miiko pembeni. Ndugu zangu, twasherehekea kwa sababu ndipo nuru ya Mungu ilipoangaza duniani. Tuliokuwa tumekufa kiroho, roho zilizokuwa zimekufa zikapata uhai. Haleluya! Najua kabla mtu hajaokoka, Biblia inasema amekwisha kufa. Kuzaliwa kwa Yesu na maisha yake mpaka kuelekea msalabani ndiyo sababu ya kumfungua mwanadamu kutoka katika vifungo vya dhambi. Nisikilize wapendwa, maandiko yote ya Torati yanasema pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Yesu alipokuja ndiye aliyemwaga damu ya ukombozi. Maana yake ni kwamba lile tamko la hukumu juu ya mwanadamu la kifo cha kiroho liliondolewa, na ndio maana mtu akimpokea Yesu anawekwa huru dhidi ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine sema hata mawazo yako yakatae, yakianza kukumbuka dhambi za zamani ulizotubia. Wakati mwingine majaribu ya mawazo yanakuja, nimeokoka mimi, lakini naanza kukumbuka na dhambi za zamani. Sikiliza Bwana, Mungu akikuokoa amefuta, sema yote ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Usisifikie dhambi za zamani. Mambo mawili mengine ambayo nataka kutamka ya muhimu kabla ya kumalizia, nayoona kwenye sura ya Kristo na kuzaliwa kwake: moyo wa kujishusha na kumtii Mungu. Hebu angalie yeye aliyekuwa anaabudiwa mbinguni na malaika, anashuka kuwa mwanadamu kiwango cha chini. Ndugu zangu, pia siku ya leo twajikumbusha juu ya tabia ya kujishusha. Unajua mtu wa Mungu, usipojishusha tamaa za dunia zitakuandama, hata dhambi baadaye itakutafuta. Unajua wakati mwingine Ndio maana watu wa dunia wanapookoka wanakuona kama mjinga mjinga hivi, kama mjinga mjinga hivi. Mtu na akili zako naokoka, uache kustarehe, uache kufanya mambo ya dunia. Lakini ukweli ni kwamba tunamuiga Yesu kwa kujishusha. Maana yake tunampa Mungu kwanza, wewe na sifa zako baadaye. Hii ndiyo maana baada ya Kristo kujishusha akaja akaleta wokovu duniani. Leo je, amerudi mbinguni na utukufu wote umemrudia. Haleluya! Ndugu zangu, niwaambie, utaonekana katikati ya wanadamu kama una hasara hasara, umekosa kile na kile, ungekuwa hivi ungepata kile na kile, ungekuwa mwenye dhambi ungepata kile na kile. Njoo nikwambie, huo ni mshawishi na udanganyifu wa mawazo. Wewe mbinguni, njoo nikwambie, utarudishiwa maradufu ya vile ambavyo unavifikiria duniani. Tujifunze kujishusha. Yesu ni mfano pia wa kujishusha. Alafu la pili, tujifunze kumtii Mungu. Unajua kumtii Mungu ni kitu cha ajabu sana na ni cha kipekee, na Mungu anakutazama sana. Unajua kumtii Mungu kuna kusaidia kusema hapana kwa dhambi. Kumtii Mungu na kumnyenyekea Mungu kuna kufanya ufanye vitu kwa uaminifu. Utii wa kumtii Mungu ni bora kuliko dhabihu. Wapendwa, nisichukue muda mrefu zaidi, lakini nimalize kusema hivi. Kuzaliwa kwa Kristo tunasherehekea kwa sababu ni tendo ambalo Mungu amelifanya na wala hakuna la mfano wake. Tendo kubwa ambalo Mungu amelifanya kukuwekea wewe nafasi au mlango wa kwenda mbinguni. Maana mbinguni hakuna mwanadamu atakayeiona nje ya Yesu Kristo. Dini ziko nyingi duniani. Juzi nilikuwa naongea na binti mmoja swalihina sana. Namwambia una swali sana, lakini je, juu ya dhambi yako, juu ya msamaha wa dhambi, umeishughulikiaje nafsi yako juu ya dhambi? Akashtuka. Nikamwambia kwa maana njia ni moja tu ya kusamehewa dhambi, maana pasipo kumwagika damu hakuna msamaha wa dhambi. Aliyemwaga damu ni mmoja tu, ni Yesu. Yeye akataka kueleza, anamwamini, akasema ha. Lakini je, umempa nafasi kushughulikia dhambi zako? Ndugu zangu, kuzaliwa kwa Kristo ni tendo kuu lililofanywa na Mungu, na ni halali na ni haki kwako kulikumbuka na kumshukuru Mungu. Siku ya leo, baada ya kusema haya ambayo tumezungumza kwa kifupi au kwa kirefu, nataka uwe na nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kuokoa na kukumbuka siku ambayo Mungu alikuokoa. Ni kwa neema umeokoka, na kwa neema Mungu amekupa uzima na afya ulionayo na kibali ulichonacho. Haupo hapa kanisani kama kuja kwenye dini, upo hapa kanisani kwa ushirika wako na Mungu. Leo hebu na tuchukue angalau hata dakika 5 kumshukuru Mungu. La kwanza, tunamshukuru Mungu kwa ufunuo wa mpango wa ukombozi, kuzaliwa kwa Kristo. Lakini pia hebu mshukuru Mungu aliyekukumbuka na wewe akakuokoa. Jamani, dunia imejaa watu, lakini wengi hawaujui wokovu na wanaukataa. Lakini wewe Mungu amekutokea akakuokoa. Siku ya leo pia kumbuka siku ya kuokoka kwako. Hebu tutaingia kwenye magoti Tafuta mahali popote, au kama sio lazima usitoke ukae popote kuwepo. Lakini hebu nasema leo mshukuru Mungu kwa mpango wa Mungu wa ukombozi, yaani kuzaliwa kwa Kristo. Alafu kumbuka siku alipokuokoa, mshukuru Mungu. Namtafuta Yesu, simame akae moyoni mwangu, namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana, karibu uingie moyo nataka ona.
Kesho, lakini mtaona vizuri wiki ijayo tarehe 1. Mungu awabariki. Leo ni siku gani? Duniani popote. Yesu kazaliwa. Jamaa, leo ni siku gani? Duniani popote. Yesu kazaliwa. Jamaa, shangilieni, shangilieni. Jamaa, shangilieni, shangilieni. Ameleta nini duniani popote? Yesu kazaliwa. Jamaa, ameleta nini? Oh, duniani. Weka macho yako. Yesu jamaa, haleluya, haleluya. Jamaa, shangilieni, shangilieni. Mwenyezi Mungu Baba, Bwana wa mbingu na nchi, tunakushukuru, tunakuinulia sifa kama kanisa Bwana la mahali pamoja. Wewe Bwana ulipomtokea mtumishi wako Yohana, ukamwambia andika, ukaiambie makanisa, na kila kanisa ulikuwa na ujumbe wake, kama ulivyokuwa na ujumbe kwetu kanisa la mahali hapa Kombezi. Jina lako Bwana libarikiwe. Tumejihudhurisha mbele za uso wako Bwana. Watu hawa wamejumuika mbele za uso wako Bwana kwa kutafuta baraka zako Bwana. Naomba wabariki watu wako hawa, wabariki kiroho, wabariki kiafya, wabariki kiuchumi. Bwana ukawainue zaidi, na maisha ya ushuhuda yakawe sehemu ya maisha yao. Na katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ewe mtu wa Mungu usimamaye mbele ya madhabahu siku ya leo, nasema Bwana akubariki. Bwana uliyekuja kumtolea ibada akubariki, akujalie afya njema. Bwana akutokee, akuinue kiroho, akuinue kiafya, akuinue kiuchumi, uwe na afya na uzima katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu, Bwana unapoiahirisha ibada hii, Bwana naomba amani yako ipitayo fahamu zetu ilihifadhi kanisa lako, iwabariki watu wako hawa, iwabariki wa mama hawa, ibariki wakina baba hawa, uwabariki na sherehe hii, hata wanapokwenda majumbani kula na kunywa na kuburudika, Bwana ukawepo katikati yao, wabariki, wabariki, na katika jina la Yesu Kristo wapokee baraka wa Bwana. Wote tuseme amen.